Serikali ya Afrika Kusini iliwasilisha kesi dhidi ya Israel mnamo Disemba 29 ikishutumu kwa vitendo vya mauaji ya kimbari katika mashambulio yake huko Gaza. Wapalestina na wanaharakati wanaoiunga mkono Palestina duniani kote wanatumai mahakama hiyo inaweza kusitisha kampeni ya kijeshi ya Israeli huko Gaza ambayo imeshuhudia watu 23,000 wakiuawa. Serikali ya Afrika Kusini inaitaka mahakama hiyo ya ICJ kuchukua hatua za haraka ikiwemo kuizuia Israel kufanya uharibifu zaidi katika ukanda huo kwa hati ya dharura ambayo inaweza kutumika hata kabla ya kesi ya msingi kuanza. Afrika Kusini inasema hatua za muda ni muhimu ili kuepusha madhara zaidi makubwa na yasiyoweza kurekebishwa kwa haki za watu wa Palestina chini ya mkataba wa mauaji ya kimbari ambayo yanaendelea kukiukwa bila kuadhibiwa. Israeli ambayo imeikashifu Afrika Kusini kwa kuleta kesi hiyo imeahidi kujitetea katika mahakama hiyo. Maafisa wakuu wa Israeli akiwemo Rais Isaac Herzog ameitaja kesi hiyo kama ya kipuzi. Akizungumza na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, rais wa Israel amesema watawasilisha katika mahakama ya ICJ ushahidi utakaoonyesha kuwa vifo vya Wapalestina 23,000 vimetokana na wao kujilinda chini ya sheria za kimataifa za kibinadamu. Msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu kuzuia mauaji ya kimbari amesema Afrika Kusini imefanya jambo la busara kwa kufungua kesi hiyo kwani inalenga kuzuia mauaji ya kimbari. Mbunge Rashida Tlaib, Marekani mwenye asili ya Palestina, amesema Marekani, Uingereza na Israel ni baadhi ya mataifa ya mwisho kabisa kusitisha kuunga mkono utawala wa kibaguzi wa kibeberu nchini Afrika Kusini. Urithi wa Afrika Kusini bado unaishi na leo tunaona imepeleka Israeli The Hague kwa mauaji ya kimbari. Marekani na Uingereza zimekataa kuunga mkono kesi ya Afrika Kusini katika mahakama hiyo. Waziri wa sheria wa Afrika Kusini Ronald Lamola amesema nchi yake imepeleka kesi hiyo kwenye mahakama ya ICJ kwa sababu kuna hoja nzito kwamba mauaji ya kimbari yanafanywa huko Gaza. Kuna hoja nzito kwamba mauaji ya kimbari yanafanywa huko Gaza kwa msingi kwamba kuna maangamizi ya raia wasio na hatia, watoto na wanawake ambao wanalengwa, Lamola alisema. Waziri huyo wa Afrika Kusini amesema kauli zilizotolewa na wanasiasa wa Israel na maafisa wake wa kijeshi ni dhahiri zinalenga kuangamiza wakazi wote wa Palestina kutoka ukanda wa Gaza. Mkuu wa ujumbe wa Palestina nchini Uingereza, Husam Zomlot, ametoa wito kwa serikali ya Uingereza kutoiachia fursa ya kutekeleza majukumu yake chini ya mkataba wa mauaji ya kimbari na kuunga mkono juhudi za kimataifa katika mahakama hiyo kwa kusitisha uchokozi wa Israeli huko Gaza. Balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa ameishutumu kesi hiyo iliyofunguliwa na Afrika Kusini kama isiyo na msingi na ya uongo. Mkataba wa kuzuia mauaji ya kimbari dhidi ya Wayahudi eti leo unatumika kama silaha dhidi ya serikali ya Kiyahudi, balozi huyo alisema katika hotuba yake kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mpaka sasa zaidi ya Waisraeli 600 wametia saini ombi la kuitaka mahakama hiyo kutoa uamuzi utakaoiadhibu Israel. Tumeamua kuongeza sauti kwa wito wa Afrika Kusini kwa sababu hii ndiyo njia nzuri zaidi ya kukomesha mauaji ya kikatili yanayoendelea kufanywa huko Gaza. Atar Matar, mhadhiri mkuu katika idara ya falsafa ya chuo kikuu cha Tel Aviv, amesema Afrika Kusini na Palestina ina uhusiano mzuri toka jadi. Mwaka 1997 aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Mzee Nelson Mandela alisema mapambano ya ANC bado yanaendelea na kwamba uhuru wa Afrika Kusini haujakamilika bila uhuru wa watu wa Palestina. Mwaka 2004 baada ya kufariki Yasir Arafat, Mandela alisema kiongozi huyo wa Palestina alikuwa alama katika ukombozi wa watu wote waliodhulumiwa kote duniani. Miaka mitatu baada ya kifo cha Mzee Mandela mwaka 2013, Wapalestina walizindua sanamu kubwa ya kiongozi huyo wa Afrika Kusini katika mji wa Ramallah unaokaliwa kimabavu katika Ukingo wa Magharibi.
Mdahalo wa tano wa wagombea wa chama cha Republican umeng'oa nanga jana Jumatano huko Iowa, huku gavana Florida Ron DeSantis na balozi wa zamani wa Umoja wa Mataifa Nikki Haley wakibadilishana maneno katika mdahalo huo muhimu. "Hatuhitaji mgombea ambaye ataidharau Marekani ya kati," DeSantis alisema juu ya Haley, akimweleza kama mwanasiasa mwingine mwenye utata. Balozi huyo wa zamani wa Umoja wa Mataifa amemshutumu Ron DeSantis mara kwa mara kwa kusema kuwa ni muongo na ambaye amesimamia vibaya kampeni yake. "Kwa nini tukufikirie kuwa unaweza kusimamia au kufanya lolote katika nchi hii?" Haley aliuliza. Mgombea anayeongoza katika kura za maoni Donald Trump aligomea tena mdahalo huo na badala yake amefanya mahojiano na Fox News jijini Iowa.
Saa chache kabla mdahalo huo, gavana wa zamani wa New Jersey Chris Christie alitangaza kujitoa katika kinyang'anyiro cha uteuzi wa chama cha Republican, akitangaza uamuzi huo kwa kusema kuwa hajaona njia ya kushinda uteuzi. Katika mdahalo huo, Haley na Ron DeSantis walijaribu kushindana katika rekodi zao za kuiunga mkono Israel ambayo inaendeleza mashambulizi yake huko Gaza tangu mwezi Oktoba mwaka jana. Gavana wa Florida Ron DeSantis alipoulizwa kama anaunga mkono kuondolewa kwa Palestina huko Gaza, wazo ambalo lilipatilizwa na wanasiasa wenye siasa kali za Israel, DeSantis amesema ana masuala mengi ya kuwashughulikia na yeye akiwa rais hatoiambia Israel nini cha kufanya. Ikiwa watatoa hesabu kwamba ili kuepusha mauaji ya Wayahudi kwa mara ya pili wanahitaji kufanya hivyo, nadhani Saudi Arabia na Misri wanapaswa kugawana wa Palestina ili kupunguza hatari kwa Israel. Kwa upande wake, Haley ameielezea Israeli kama mahala pazuri katika kitongoji kigumu. Wakati akiwa balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, utetezi wake dhidi ya Israel ulikosolewa na watetezi wa haki za Wapalestina. Wagombea wote wa Republican wametangaza kuiunga mkono Israel na serikali yake, wakidai kuwa ustawi wa Marekani unaungana na Israeli ambayo inasimamia maslahi mapana Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Wao ndio ncha ya mkuki linapokuja suala la kuushinda ugaidi. Haijawahi Israeli kuihitaji Marekani. Daima Marekani ndiyo tumekuwa tukihitaji Israel, Haley alisema na kuongeza kuwa Marekani inapaswa kuipa Israeli chochote inachohitaji katika vita vyake vya Gaza. Serikali ya mjini Tel Aviv inapata dola bilioni 3.8 kila mwaka kama msaada wa kijeshi kutoka Marekani. Kuhusu ufadhili wa Marekani kwa Ukraine, katika mdahalo huo, mwanasiasa Nikki Haley amemshutumu Ron DeSantis kwa kushindwa kutoa msimamo wa wazi juu ya msaada kwa nchi hiyo. Hii ni nchi inayounga mkono Marekani, inayopenda uhuru, na tunakumbuka vyema kuwa tunahitaji kuwa marafiki ili kupata rafiki, Haley alisema. Akijibu shutuma hizo, DeSantis amesema anahitaji kukomesha mauaji ya raia wa Ukraine. Huku katika mahojiano yake na Fox News, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amemshutumu Rais Joe Biden kwa kushindwa kukomesha migogoro ya Gaza na Ukraine. Kuhusu suala la uhamiaji na usalama wa mpaka wa Mexico, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema mpaka wa kusini na Mexico ni janga chini ya utawala wa Rais Joe Biden na ameahidi kufanya juhudi kubwa za kuwatimua wahamiaji endapo atashinda. Kwa upande wake, Governor Ron DeSantis amesema atajenga ukuta wa mpaka wa Marekani na Mexico na atailazimisha Mexico kulipia gharama za ujenzi wa ukuta huo, jambo ambalo rais wa zamani Donald Trump aliahidi alipowania urais kwa mara ya kwanza mwaka 2016. DeSantis pia aliahidi kuwafukuza wahamiaji zaidi bila kupata kibali kutoka idara ya uhamiaji. Kwa upande wake, Nikki Haley amejivunia usimamizi wake wa kupitisha sheria kali dhidi ya wahamiaji haramu pindi alipokuwa gavana wa South Carolina. Siku zote nimesema sisi ni nchi ya sheria, Haley alisema na kukazia kuwa sera yake itakuwa ni kukamata na kufukuza wahamiaji. Mwisho wa mdahalo huo, Nikki Haley na Ron DeSantis wote wameshinikiza wa Republican kukataa kumuunga mkono rais wa zamani Donald Trump, huku Haley akisema kuwa yeye ndiye ana nafasi nzuri ya kumshinda Joe Biden katika uchaguzi mkuu wa Marekani utakaofanyika mwezi Novemba mwaka huu. Donald Trump ni miaka 4 ya machafuko na hatuwezi kuwa nchi yenye machafuko katika ulimwengu unaowaka moto, Haley alisema na kuongeza, hatuwezi kupitia kikwazo kingine cha uchaguzi. Gavana Florida Ron DeSantis kwa upande wake amesema yeye ndiye mgombea pekee aliyetimiza ahadi zake zote. Donald Trump anagombea masuala yake, Nikki Haley anagombea masuala ya wafadhili wake. Mimi ninasimamia masuala yako, masuala ya familia yako na kuigeuza nchi hii kuwa bora zaidi, DeSantis alisema. Kulingana na kura maoni iliyofanywa na tovuti ya 538 huko jimbo Iowa, Donald Trump ana asilimia 51 ya wapiga kura wote wa Republican, huku Governor Ron DeSantis akichukua asilimia 17.2, huku Nikki Haley akiambulia asilimia 16.8.